Waheshimiwa wananchi, wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, leo tumeamua kuja kufanya kongamano hapa. Wilaya ya Temeke imeamua kutuletea kongamano sisi wana wa Kiburugwa. Wilaya wamefanya upendeleo mkubwa dhidi yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu watu wa Kiburugwa kujitokeza kwa wingi kujaza viti hivyo ili tuweze kuendelea na shughuli yetu. Waheshimiwa, kipindi hiki tulichokuwa nacho sasa ni kipindi cha uchaguzi. Tunajipanga na uchaguzi kuhakikisha tunaweka diwani, mbunge ili tuweze kuchukua mamlaka na rais. Kata ya Kiburugwa, Chama cha Wananchi CUF imejipanga na tuna wagombea wote hao. Tunaye diwani, tunaye mbunge na tunaye rais atakuja. Waheshimiwa, nataka niwaambie sisi Chama cha Wananchi CUF katika kata hii, wapinzani CCM ni wapinzani wetu, hawajawahi kushika kata hii, lakini alipokuja marehemu akaamua kuwapa na wao waonekane wana nafasi katika kata ya Kiburugwa. Kawapa, akasema mkae, lakini sasa tunarudisha ufalme wetu, tunarudisha ufalme wetu sasa uchaguzi unaokuja. Lakini nataka niseme neno moja. Miaka mingi tumeendesha siasa katika nchi, hasa katika maeneo yote ya Tanzania, hasa Temeke, tulikuwa na siasa za chuki, na hasa Kiburugwa. Mimi ninaamini tule misukosuko iliyokuwepo katika kata hii wakati tunaingia katika chaguzi hizi, watu wanatekwa, watu walifanya mambo mbalimbali na ndugu zetu wa upande wa chama cha pili, Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa muda mfupi, kwa muda sasa siasa zimebadilika. Tumeendesha siasa zetu kistaarabu, tumeendesha siasa kistaarabu bila kuwa na chuki. Lakini sasa dalili inaonyesha wanataka kuturudisha kule tulikotoka, wanataka kuturudisha tulikotoka chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ndunguru katika kata hii. Anataka kuleta chuki, anataka kuturudisha tulikotoka. Tunawaambia hatuko wanyonge, tuna uwezo wa kufanya chochote kile mnachokiona nyinyi, mnachokiweza. Kama nyinyi mnaamini mna dola inayoonekana, na sisi tuna dola isiyoonekana. Kama nyinyi mnaamini mna dola inayoonekana na watu kwamba hii ni dola, CUF ina dola, nyinyi hamwezi kuiona na ina nguvu kuliko hiyo mliokuwa na nyinyi. Tunawaomba, na nasema haya hatusemi kwa sababu ya tunabahatisha, tuna uwezo wa kufanya chochote. Tusiwe katika nchi hii, tusiwe katika kata hii, hata tunatishana. Mnaleta siasa za kipuuzi, mnaleta siasa za kutufanyia ujinga, mnawatisha watu, mnakwenda kwa watu wanafanya biashara zao, mnawatisha. Siasa gani hizo? Tunawaambia, na iwe mwanzo na mwisho, msitulie tena tabia yenu hii ya kuwatisha watu katika maeneo yao. Waacheni watu wawe huru. Mtu anafanya biashara yake, unaambia usiwape CUF, usiwaweke CUF. Pumbavu, unafanya nini hapa?
Kwa nyuma hapa kidogo.
Hatuwezi kuishi hivyo. Tunawaomba, naongea hapa kama mwenyekiti wa kata hii ya Kiburugwa, nawaomba ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, hatutaki tufike huko. Tunahitaji sasa tuendeshe siasa zetu kwa heshima, kwa taadhima, kwa kuheshimiana. Matokeo yakitokea watu wapate, mtu atangazwe. Msio shughuli mnaanza sasa hivi ya kuwabana watu. Mtu ana ukumbi wake, anafanya biashara yake, unamwambia usiwape CUF hapo. Mtu ana nyumba yake, ana eneo lake, unamwambia tazama pesa yangu mimi nimefanya biashara, nimejenga nyumba kwa pesa yangu. Anakuja mtu anakuzuia. Hii si tabia nzuri.
Tunawaambia badilikeni. Tuna uwezo wa kufanya siasa zote mnazozitaka nyie. Hizo siasa zote mnazotaka nyie tuna uwezo nazo. Lakini tumeacha hayo. Tumesema sasa tubadilike, tuendeshe siasa zetu kwa kistaarabu, kuheshimiana. Ndio siasa hizo za kiungwana. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu sikupendezwa na tabia iliyotokea ndani ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya sisi kama CUF. Sikupenda. Nayasema haya ili wajue tunajua wanachokifanya na sisi tunajipanga, kwa sababu washaonyesha dalili mbaya kwetu. Midamu washaonyesha dalili mbaya kwetu, na sisi tutakuwa tayari kujipanga na kile wanachokusudia. Hatutoi nafasi. Waheshimiwa, nimeamua kuyasema haya ili mjue kwamba sasa wakati wa siasa umeshaanza, shughuli sasa imeshaanza, watu tujipange. Leo katika mkutano huu wabunge watakuwepo, madiwani wetu wote walioomba katika nafasi mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo mje msogee karibu ili mje kuwaona wabunge wenu katika majimbo yenu ndani ya wilaya, muwaone madiwani katika kata zenu, ili mjue sasa shughuli imeshaanza. Mheshimiwa Kiongozi, umenipa nafasi, nimesema na nimeamua kuyasema haya. Sikusema kwa kubahatisha, ninasema nikiwa niko simamu, na uliosema uwezo huo tunao mkubwa. Hatusemi kwa kusema ati yule sikasema tu, wajaribu warudie, alafu wataona kinachokuta. Mheshimiwa, nakushukuru asante sana.